Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadanam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, na imani kuwa jambo ambalo tutakalo kulizungumzia hapa ni jambo muhimu kulingamana na mashekhe wetu ambao wameweza kusimama mbele yenu. Ni mashekhe ambao kutoka katika chama cha Al-Worth Foundation ambao malengo yao kusimama hapa ni kuwaomba nyinyi watazamaji wapendwa ili muweze kuchangisha na mchango wenu iwe ni sababu ya kuweza kujenga wakfu ambao utakuwa ni sababu ile income yake kuweza kusimamia markaz ya tahfidh al-Quran pamoja na vituo viwili vya kuwalelea mayatima, ili mayatima wetu wawe katika hali mzuri, wapate malezi mazuri ya Kiislamu na wapate mavazi, chakula na kila kile ambacho chahitajika kwa yatima apate. Basi ni wewe na mimi tuungane pamoja tuweze kulifanikisha hili. Na kama mnavyoona hapa mbele yetu, hii ni nyumba ya Kiswahili au ya kizamani utasema. Hapa ndipo mahali haswa tunataka tujenge hiyo wakfu ambao insha Allah na plani yake ndio hii hapa. Tutafurahi sana iwapo tutaungana pamoja na tuweze kulifanikisha hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko hapa katika site ya Ratna Nyali kwa ajili ya ujenzi wa waqf ambayo ni ya senta mbili ya Markaz Darul Hikma iliyoko Mtopanga Vikwatani, pamoja na Markazul Ikhlas Lilaitam iliyoko Butula Busia County, na Markaz Litahfidh al-Quran iliyoko Mida. Insha Allahu Taala tunatarajia wahisani wapenda khairi insha Allah kwa ajili ya hii ujenzi ya khairi kusaidia usimamizi wa mayatima, tuweze kushirikiana walioko katika nchi na nje ya nchi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, yani yoyote ambaye kwamba atawasimamia mayatima atakuwa na pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoashiria kwa vidole vyake. Kwa hivyo insha Allah himma na shime tuweze kujitolea, hasatan kwa wakati huu ambao tuko katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat. Nafahat ni baraka. Kuna wakati ambao ikija misimu fulani khairi inakuwa nyingi sana. La'alla ahadukum an tusibahu nafhatun, wenda mmoja wenu akaweza kupata hiyo baraka, wala yashqa ba'daha abada, wala hatoharibikiwa baada ya hapo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni fursa na nafasi, na watakia kila la kheri tuweze kuchangia hii yani waqf ambayo ni takriban nyumba mnayoiona iliyoko mbele yenu, ghorofa 6 insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutufikisha hapa ambapo ndio site ambayo kwamba tumefikiria kuweka hiyo nyumba yetu ya ghorofa ambayo mwaiona kwenye hizo picha. Ya kuzungumzwa, alhamdulillah, shekhe amezungumza vya kutosha na wakati ni mdogo, bali mimi nahimiza zaidi ndugu zangu Waislamu tulioko Mombasa, tulioko Nairobi, tulioko kila sehemu ambayo kwamba mwatusikia, tuweni pamoja kushikana mkono kufanikisha hili jambo. Wallahi itakuwa ni furaha kubwa lau kwamba siku moja wewe wapita waona hapa ndio mahali ulichangia, neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khair inshallah. Sitakuwa na mengi, kuna ndugu zangu wengine ambao kwamba taweza kuchangia na wao tuwasikilize inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika katika miongoni mwa tabia za mwanadamu ni mwanadamu apenda kuwa ni mutamayizi, yani ni mtu ambaye anayo mambo tofauti ambayo labda anatofautiana na wengine, na hilo utaliona katika mavazi yake, utaona katika vyakula vyake, hata katika nyumba yake anayoishi. Yani huchagua nyumba mzuri, achagua kitu kizuri na huchagua mavazi mazuri, na hii ni sifa mwanadamu. Lakini katika kuchagua mwanadamu yaliyokuwa mazuri ni kuchagua mambo yaliyokuwa akhira.
Na mfano mkubwa ni hii nyumba ambayo inataka kujengwa, ambayo lengo lake ni kusaidia watoto mayatima ambao wako katika markazi mbili, moja iliyoko Butula kule Bungoma na nyingine iliyoko Darul Hikma hapa Mtopanga, Mombasa Kisauni. Sasa nyumba hii ukichangia ni kama Mtume alivyosema, ana wakafilu alyatim kahataini fil janna, mimi na yule mtu ambaye atamdhamini yatima katika mavazi yake, chakula chake, masomo yake, akamwangalia vizuri, basi atakuwa na Mtume hivi peponi. Sasa kumtamayiz kwa mwanadamu na kuwa yeye awe ni tofauti na wengine ni kutagua jambo kama hili, ili yeye awe ni tofauti na wengine, kwa sababu awe na Mtume kama mfano wa vidole viwili hivi. Kwa hivyo tunawahimizeni katika pesa yako na shilingi yako utakayotoa na riali yako na dola yako pale ulipo, iweze kusimama nyumba hii, basi utakuwa anta insan mutamayiz insha Allah.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This message is entirely intended for all well-wishers wherever they are. Alhamdulillah, we have booked for a Iftari function which will be taking place at Islamic Center on 7th March 25th. That is the first Friday of Ramadan. Tutakuwa na iftari ambayo kwamba nia na lengo la hii iftari ni kuweza kupata michango na donations kutoka popote, na inshallah paybill ambayo kwamba ipo hapa inaonekana, unalipa kwa paybill number 630640, account number 589320, 589320, Gulf African Bank. Tunaomba ndugu zetu popote mulipo, hii ni message muhimu sana kuweza kuwasaidia wale ambao kwamba wanastahiki kusaidiwa wakiwa ni walimu pamoja na mayatima. Inshallah Mwenyezi Mungu atawabarikia nyote popote mlipo. Kwa hivyo ukipata message kama hii na wewe isambaze kwa wengine, wala usichelewe. Jazakumullah khair, kataballahu lakum al-ajr. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Jazakallah khair, shukran, barakallahu fik.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Halkan aan taagannahay waa goob aan rabno Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan ka dhisno waqf loogu talagalay in lagu maamulo mase loogu adeego ilmo agoommo ah oo laba markas, midna Mombasa ku yaallo, mid kalena ku yaallo dhinacaas iyo Busia xagga iyo Kisumu, iyo markas oo litaxfiid alqur'aani alkariim ku yaallo meel la yidhaahdo Mida Malindi subcounty. Marka walaalayaal, khayrkan waan ognahay, khayrkan jecelnahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad la baxdo Ilaahay hortiisaad ka heli. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ana wakaafil yatiimi kahatayni fi ljanna. Yacni qofka markuu hadduu kafaalo qaado hal yatiim ah, bal ka warrama walaalayaal haddii aan xoolaheena aan ku bixino waqafka, lianna waqafka sidiisaba waa sadaqa jaariya oon weligii dhammaanaynin. Marka insha Allahu tacaala wixii aad la baxdo Ilaahay hortiis ayaad ka helaysaa, inta un baana leedahay, waxyaalahan kaloo dhan waa laga tegayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu macnahana waafajiyo khayrka, oo inaan usoo degno degdegno ayaa loo baahan yahay. Nambarka oo lacagaha lagu bixinayo waa nambarka idiin muuqdo. Paybillka waa 630640. Accountingna waxaa waaye 589420. Marka insha Allahu tacaala wuuna muuqdaa. Marka Allah idin barakeeyo meelaad joogtaanba, dibadda iyo dalkaba, usoo degdega khayrka insha Allah, sidaan khayrka idinku barana. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkin Sheekh Xasan Sugow.
Sodo inshallah, be to with us inshallah sodo. Pia jambo lingine nimetaka kukumbusha tu kwamba kuna kadi ambazo tumetengeneza inshallah. Hizi kadi mtazipata katika maeneo tofauti katika mji wetu Mombasa inshallah, Lamu, Malindi, tutasambaza kila sehemu Nairobi. Kwa hivyo kadi ukipata unachangia inshallah. Tunakualika pia katika mchango utakao kuwa Islamic Center Ramadhani, itakuwa ni tarehe 7 March inshallah 2025 Islamic Center, ambayo itakuwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.